Nianze kwa kumshukuru Mungu mweza wa yote kunipa nafasi ya kusimama jioni hii ndani ya bunge hili tukufu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi ambayo amelitendea jimbo langu la Buchosa. Wana Buchosa wote kwa ujumla wao wanamshukuru Mheshimiwa Rais wao kwa barabara, maji, vituo vya afya na mambo mengi. Na kwa kweli tunasubiri utekelezaji kulipa fadhila zetu mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa leo nizungumze kile ambacho mimi naamini kwamba ni ukweli wangu. Nafahamu katika nchi yenye watu milioni 60 hatuwezi kufanana mawazo yetu wakati wote. Tutatofautiana mawazo, mwingine atakuwa na mawazo haya, mwingine na mawazo yale. Nimepewa nafasi hii niweze kusema kile ambacho mimi naamini kitaweza kulisaidia taifa langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkononi mwangu hapa nimeshika kitabu. Kitabu hiki kinaitwa The Checklist Manifesto, How to Get Things Right. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu hiki nilikisoma baada ya kuona kwamba sifanikii kwenye mambo mengi. Nilikuwa nikifanya mambo mengi lakini sipigi hatua. Naona nikienda nasimama, nikienda nasimama. Nikalazimika kutafuta kitabu hiki nikakisoma. Baada ya kusoma kitabu hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kimebadilisha kabisa maisha yangu, na naamini kwamba kama nchi ya Tanzania ilivyo, na nawashauri waheshimiwa wabunge tutafute kitabu hiki tuweze kukisoma. Tanzania kama nchi inahitaji checklist manifesto. Inahitaji checklist manifesto, orodha ya mambo ambayo tunataka kuyafanya. Wazee wetu mwaka 61 walikuwa na checklist manifesto baada ya uhuru. Wakasema tunayo madini mengi ardhini lakini tunayatunza, yatachimbwa na watoto wetu. Checklist manifesto. Wameyatunza madini yale, tumekuja kuyachimba sisi. Kwa hiyo leo tunapokaa hapa kukaa kuzungumza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadiliana checklist manifesto ya nchi yetu. Tunataka kufanya nini ndani ya miaka 5? Tunataka kufanya nini ndani ya miaka 20? Checklist manifesto. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila checklist manifesto hatuwezi kuachieve kitu chochote. Binafsi sina mashaka yoyote na Mheshimiwa rafiki yangu Mkumbo Profesa kwa uwezo wake na kwa uzalendo wake, lakini lazima tupange nini tunataka kukifanya ndani ya muda gani. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa nikiamini ya kwamba tunayo kazi kubwa ya kubadilisha taifa letu, lakini hatuwezi kubadilisha taifa hili kwa wakati mmoja kwa mambo yote. Ningependa tujiulize leo, tunataka Tanzania ya namna gani? Tunataka Tanzania yenye nini baada ya miaka 50 au miaka 60 ijayo? Hilo ndio jambo la kujiuliza leo. Na tunaanza kufanya kazi moja baada ya jingine kwenye checklist yetu, tunatiki kitu kimoja kimoja, hatimaye tutimize vitu vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika checklist manifesto yetu sisi kama Watanzania tunataka kufanya nini ambacho watoto wetu watakaokuja watakuja kutusifia nacho, kwamba wazazi wetu waliotangulia walifanya mambo haya ambayo yamekuwa na faida kwetu. Kwa hiyo tumekutana hapa kujadili mpango, na mpango nimeusoma na mambo saba Mheshimiwa Mkumbo ameorodhesha pale. Sasa najiuliza, sisi kama Watanzania, sisi kama wabunge, sisi kama watu waliotuma kule nje, tunataka kuachieve kitu gani? Tunataka tusifiwe, tukumbuke kwa jambo gani kama bunge la 12? Tunataka rais wetu wa awamu hii ya 6 akumbuke kwa kipi? Lazima tuwe na vipaumbele. Hatuwezi kuyamaliza matatizo yote kwa wakati mmoja, lazima tu set priorities. Kipi tuna katika listi yetu yote ile tunataka tuanze na kipi, kifate nini? Hilo ndio jambo ambalo nimelikosa kwenye wakati nasoma mpango huu. Nahitaji Mheshimiwa Mwenyekiti tukubaliane. Tunataka tuanze na barabara, tunataka tuanze na maji, tunataka tuanze na umeme, ili mwisho wa siku tumalize kimoja baada ya kingine. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutamaliza, mwisho wa siku tutajulikana kwamba rais wa awamu ya 4 ya 6 alishughulika na healthcare. Rais ya awamu ya 7 alishughulika na barabara. Rais wa awamu ya 8 alishughulika na maisha ya watu. Hiyo ndio checklist manifesto. Nimefanya hivyo maishani mwangu na maisha yangu yamebadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunayo sababu ya kuwa na checklist manifesto. Kwa hiyo nimeusoma mpango huu na nimeelewa ya kwamba tunatakiwa tupange kipaumbele tunachokitafuta. Tunaanza na nini, kinafuata nini, tunakuja nini, tunamalizia na nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka kuliongelea hapa leo ni swala zima la mapato. Ukurasa wa 21 pameandikwa tutaongeza mapato katika mpango huu. Mheshimiwa Spika, ninao ushauri wa kutoa. Jambo pekee litakaloongeza mapato katika nchi hii ni kuboresha sekta zetu. Sekta zetu zimeshindwa kuchangia vya kutosha kwenye pato la taifa. Nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tajiri sana na wote tunafahamu, lakini sekta zetu zimeshindwa kabisa kuchangia. Mara nyingi wanatoa mfano wa Venezuela nikiongea. Kama Venezuela ni nchi tajiri sana ya mafuta, namba 1 duniani, inafuatiwa na Saudi Arabia, lakini Venezuela ni nchi maskini kuliko Tanzania kwa sababu wameshindwa kutumia utajiri wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, utajiri tuliopewa na Mungu tuutumie kuingiza fedha kwenye kapu la taifa. Tukiingiza fedha kwenye kapu la taifa, nataka kuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba fedha zitakuwa nyingi na mwisho tutakuja kufikiria hata kupunguza kodi kwa wafanyabiashara wetu. Tutapunguza VAT. Tukipunguza VAT lazima tutaongeza compliance ya wafanyabiashara waweze kulipa kodi kwa wingi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kuwawezesha wazawa kiuchumi, tuwawezesheni watu wetu washikilie uchumi wa nchi yao. Nimeshaongea sana jambo hili mara nyingi. Tuwapeni fursa wa Tanzania washiriki kwenye kukuza sekta binafsi. Tuwape mitaji, tuwape fursa. Mwisho wa siku wakipata fedha wa Tanzania watazitumia hapa hapa nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee jambo la mwisho. National Innovation Fund. Nimeshazungumza sana hapa kwamba tuna vijana wengi wabunifu kwenye taifa letu hawana mitaji. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mfuko wa kilimo, tuna mfuko wa filamu, tuna mifuko kadhaa tumeanzisha. Tunashindaje kuanzisha National Innovation Fund? Tuwasaidie wabunifu wetu wanatoka chuo kikuu hawana mitaji, watengeneze products. Nchi hii Mheshimiwa Mwenyekiti ina vijana wengi sana wabunifu. Kuna mtu ametengeneza mashine za kusaga, mtu wa darasa la 7. Leo hii huko Iringa hawanunui mashine za Kichina, wanunua na mashine za mtu huyo. Asaidiwe. National Innovation Fund, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakopa fedha kutoka Global Innovation Fund. Global Innovation Fund ni mfuko wa dunia ambao matajiri wakubwa kama kina Bill Gates wanapeleka fedha pale. Fedha hizi sio mkopo, unaandika tu barua, unapeleka maombi, unapewa grant na unawapa watu wako bila riba yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini tukianzisha National Innovation Fund tutawasaidia sana vijana wetu wa Tanzania. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa Mheshimiwa Mkumbo. Mheshimiwa Mkumbo, nakuamini, tumekupatia jukumu la kutuendesha mipango ya nchi yetu. Nataka nikwambie kaka, fanya jambo hili kwa uaminifu wako wote, kwa akili zako zote, kwa sababu tumekupa responsibility, tumekupa na authority. Mwisho wa siku tutakuhold accountable. Tukifeli kama taifa tutakushika mkono wewe. Bahati nzuri ulishawahi kuwemo ndani alafu ukatoka. Tumekurudisha tena. Ukituharibia tutakutoa tena. Tukikutoa safari hii hatukurudishi tena. Kwa hiyo nataka nikwambie Mheshimiwa Mkumbo, fanya kazi yako kwa akili zako zote. Nimeshakushauri unda kitu kinachoitwa National Economic Planning Think Tank. Wako watu kwenye taifa hili wana akili nyingi, hawana certificate wala degree wala PhD. Wachague hao watu wakuzunguke, wewe wanakupa ushauri. Ninaamini kabisa ya kwamba ukifanya hivyo utapata mawazo mazuri sana kutoka kwa watu na utafanikiwa kwenye kazi yako. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizi. Sikuchangia Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye ripoti ya CAG. Niliamua niache kwa sababu mara ya mwisho niliongea sana kuhusu wizi, lakini ngoja nigusie tena leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakusanya fedha lakini zinaibiwa kwenye taifa hili hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama kuna pepo wa wizi anazunguka. Kila mtu anataka aibe. Kila mtu anataka aibe. Lazima mpango huu nionyeshe ya kwamba wizi utadhibitiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hapa ni peni. Kwa watu wengi hii ni kalamu, lakini kwa wasomi wetu, na wasomi mtanisamehe, simaanishi wasomi wote, kwa wasomi wengi hii sio kalamu, hii ni SMG. Hii ni SMG, hii ni AK47. Wanatumia hii kuiba fedha zetu. Ni lazima tuwadhibiti. Mpango huu unitamkie kwamba watu wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria tulizonazo.
Tuna sheria tano tumetunga ndani ya bunge hili: sheria ya fedha, sheria ya TAKUKURU, sheria ya manunuzi, sheria ya utakatishaji fedha, sheria ya uhujumu uchumi, na bado kuna sheria ya jinai. Tutumie sheria hizi kuwadhibiti watu wanaotuibia. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nisikilize. Nataka nikwambie jambo. Kuna bomu linakuja mbele. Ndani ya wizara yako kuna kitengo kinaitwa TSA kama sikosei. Watu hawa wanaiba fedha, wanazituma kwenye halmashauri, halafu zinarudi kwenye halmashauri, zinarudi kwao. Naomba kakangu, ninakupenda, nenda kawadhibiti watu wa TSA, watakuingiza kwenye matatizo. Wanatuma pesa kwenye halmashauri, halafu zinarudi kwao.
Kengele ya pili, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Mengine mwandikie.
Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Ndolane, jiandae Mheshimiwa Hasham.